Ni tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2025, ni katika maeneo ya Mwananyamala. Ni Mwananyamala panaitwaje huku? Mwananyamala Mchangani. Ni msafara wa Mudiru wa Ahbab Rasuli unaingia hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kituo kipya cha Mwalimu Isiaka. Mudiru anaingia kwa ajili ya kukizindua kituo kipya hichi maeneo ya Mwananyamala hapa.
الله جامع العلوم والمعاني وفما زكيا والخصال ربنا. الله حسبنا الله، الله حفت السماوات العلى، ملكه عظيم حيث حال ربنا ربنا. الله درجة الله حسبنا الله، الله درجة الله حسبنا الله ربنا ربنا الله ذو الجلال.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Sasa ni sehemu muhimu katika tukio letu, ni tukio la uzinduzi wa kituo hiki cha kiimani, lakini kuzinduliwa kutasimamiwa na kiongozi wetu, mlezi wetu, shekhe wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago aliyeko mbele kwa hotuba maalum, na sambamba akiwa anahutubia atatoa jina maalum la kituo hiki kwa harakati zinazoendelea hapa za kiibada mbalimbali. Sasa ni wakati wa kumkaribisha shekhe wetu mlezi katika tukio hilo katika hotuba maalum. Karibu.
Murua ni kitu kikubwa bwana. Uwe wewe ndo unaongoza kwa tabia nzuri mitaa yote hii, watu wanufaike na uwepo wako. Yaani mimi ninachokitaka bana, uwe wewe unaishi na maneno haya, ondoka nayo, iwe ndio slogan yako, almu'minu manfaa. Muumini ni manfaa, watu wanufaike na wewe hapa, wasikereke na wewe. Watu wanufaike na kituo hiki, wasikereke na kituo hiki. Na ikiwa hivyo, Mwenyezi Mungu akubarikie sana, ajalie madarasa hiyo ya kheri na salama. Nimeona madarasa hii tuite Baharul Ahbabi, Baharul Ahbabi, Baharul Ahbabi. Wewe umesoma balagha, unajua kwamba Baharul Ahbabi, hiyo ni tashbihi gani hiyo? Baharul Ahbabi, ukiingia kwenye balighi inaingia, sio? Ni madrasatu Baharul Ahbabi. Kwa nini tumefananisha na bahari? Kwa itakuwa ni tashbihu tamthil. Tumefananisha na bahari kwa sababu aujuhu shabahi ni nyingi. Unaweza ukafananisha kwa manfaa ya bahari, Yalivyo. Tumefananisha kwa upande mzuri tu, sio kwa sababu mbona bahari watu wengi wanazama baharini. Mwalimu ambaye kama ni mustalzim bila amal, ukimchezea unazama. Ukichezea unazama, si ndivyo? Kama ni mustalzim bila amal, sio hafatuhumul malaika. Mtu wa namna hiyo sasa itakuwaje? Lakini bahari na manafiu mengi tu. Hiyo bahari inatoa dhahabu, bahari inatoa almasi, ndani ya bahari, bahari inatoa lulu, bal bahari inatoa madini inaitwa yatima. Habadha iqdun sudadun wa fakhari anta fihi yatimatul al-yatimatul asma. Mtume kule kaitwa al-yatimatul asma, kafananishwa na hayo madini ya baharini ambayo huwezi kuyapata hivi hivi. Kwa hiyo bahari hii Mwenyezi Mungu aijalie itoe al-yatimatul asma kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Lakini bahari inatoa samaki wa aina zote. Kwa hiyo hapa nafahamu kutatoka mapapa, lakini dagaa pia hatakosekana. Ndio kawaida ya bahari, au unaonaje? Mwenyezi Mungu atie baraka. Kwa hiyo ni Baharul Ahbabi. Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddin walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Naam, kituo cha Baharul Ahbabi kimefunguliwa rasmi, kimezinduliwa rasmi kwa harakati zote za malezi na harakati za kiilmu. Kwa hiyo ndugu yetu Ustadhi Ishaka, lizingatie sana tukio la leo katika harakati zako zote. Lizingatie sana tukio la leo, lakini kikubwa mazingatio yapo kwenye hotuba, yapo kwenye hotuba. Mazingatio zaidi yapeleke kwenye hotuba ya mlezi wetu, pale kuna miongozo yote ya safari yako ya kusimamia kituo hiki. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuafikisha katika hili. Mwisho kumalizia, tumkabidhi ndugu yetu Ustadhi Ishaka awashukuru umma kwa yote ambayo Mwenyezi Mungu amemwafikisha nayo.
Assalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad, leo ni siku ya pekee kabisa, ni siku ambayo sijawahi kuitarajia katika maisha yangu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kanichagua mimi kwa miongoni mwa watu wenye kuafikishwa katika siku kama hii ya leo, kwani nikikumbuka moja ya maneno yake shekhe wetu, lakini baba yangu, baba yetu, lakini pia ni mlezi wetu Abu Mihsan Al-Sheikh Alimul Allam Al-Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, katika moja ya maneno yake aliwahi kutuambia, unaweza ukafanikiwa, unaweza ukapata lakini usifanikiwe, na unaweza ukafanikiwa pia usipate,
Unaweza kupata usinufaike.
unaweza ukapata usinufaike, unaweza ukapata usinufaike. Namwomba Mwenyezi Mungu katika kupata kituo hiki iwe sehemu ya kufanikiwa na kunufaika. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa kupata kituo hiki kwa miongoni mwa watu wenye kunufaika, sababu wengi hawakuweza kupata kituo kama hichi. Allah mimi kaniafikisha nikiwa chini ya malezi yake na taratibu ambazo ametupangia na miongozo mbalimbali. Mimi nashukuru sana katika watu ambao ninapoteleza anakuwa hana subira na mimi.
Nina subira lakini sina uvumilivu,
Anasema ana subira lakini hana uvumilivu. Katika watu ambao ninapoteleza, yani niwe kokote, atanipigia simu. Kama niko nje ya sehemu hii ya Dar es Salaam atanipigia simu huko kwa nilipo, yani hana uvumilivu. Au kama nipo mjini ataniita kokote nilipo. Atakuja kuniweka sawa. Hawezi kuvumilia. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hilo.
ila anaweza kusubiri.
Anasema ila anaweza kusubiri, sio kuvumilia. Lakini pamoja na hayo, kwa kituo hichi nashukuru tangu hapo mwanzo awali, wakati niko nyumbani kwangu alikuwa ananifuatilia kwa umakini sana. Mimi nimeanza kufundishia katika chumbani kwangu, akaniambia, mwanangu, kwa sababu unafanya kazi ya Mungu, insha Allah. Nakumbuka maneno haya aliniambia mwaka 2014, Sheikh nadhani Abdurrahman au marehemu aliniambia, umesikia haya maneno, yaandike kwenye daftari.
Marehemu nani?
Mariam Masimbusi, yaandike kwenye daftari 2014. Nakumbuka kipindi kile alikuja kijana mmoja akaniambia, msomeshe huyu pale Kimara. Kipindi hicho, msomeshe huyu. Alikuwa mzito wa kuelewa, nilivyomsomesha akaelewa, akaja kumsikiliza akaelewa, akamwambia insha Allah. Nakumbuka yale maneno mzee, insha Allah, ukiwa unafanya hivi ukakaa vizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, usimuasi Mwenyezi Mungu, Mungu atakufungua sana katika masala ya kiilmu na majambo yake. Nimeandika ile tarehe nayo. Akaniambia Allah atakupanua Kwa namna zake inshallah nenda. Nimeandika tarehe ile, lakini pia naona manufaa yake. Ndugu zangu, bila kutuawilisha muda, mimi nawashukuru sana katika haya. Leo shekhe wetu, mlezi wetu kuja kutufungulia kituo chetu Baharul Ahbab, kwa yale uliyoyatuagiza yote tumeyapokea.
Inshallah. Sasa shekhe, ni vizuri ukakagua, kuna ofisi ya kituo hiki cha Baharul Ahbab, lakini kuna library kubwa kabisa ambayo imehifadhi vitabu vya kiilmu. Ni vizuri ukakagua, na kupita kwako itakuwa ni baraka kubwa. Sambamba na hilo, watu wote wasiondoke, kuna dhifa imeandaliwa kutokana na hili tukio. Kwa hiyo tunawapanga watu ili wapate dhifa, na baada ya hapo jambo letu litakuwa limefikia mwishoni. Sasa shekhe, nafikiri uelekee kule Ijumaa.
وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا.
Ate
أزكى الصلاة وأنماها وأشرفها يعطر الكون ريا نشرها العطر.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم رب بارك أمرنا هذا وافتح لها بخير والسعادة برحمتك يا كريم يا حليم يا لطيف. اللهم بارك أمرنا هذا وافتح له بخير والسعادة يا كريم يا حليم يا لطيف يا خبير يا سميع يا عليم. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
pamoja na hayo, Sheikh, kuna historia fupi ndani huko. Picha yetu hii humu ndani kuna picha tatu zina historia za mashehe zetu, akiwemo Shekhe Adam Abdallah na Shekhe Alhadi Omar. Picha tatu hii, moja hii wakati katika 40 ya Shekhe Alhadi Omar aliniita Shekhe Adam, akaniambia nakupa picha hii, mimi inanisumbua, natamani niitupe kwa sababu ni picha ambayo tulikuwa wakati tunatoka kusoma mimi na babu yako, ni picha ambayo tulinunua sare sare mimi naye, ukienda nyumbani kwake ipo na mimi kwangu ipo.
Hiyo akisoma
Kwa hiyo nakupa hii picha, mimi kwangu ishaishia ladha yake, kwa hiyo na wewe kaa nayo.
alhamdulillah.
Kwa hiyo nikaichukua picha hii, lakini akanipa picha nyingine iko pale imeandikwa fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Anasema picha ile wakati wameenda kusoma Zanzibar walialikwa, akapewa zawadi Sheikh Alhadi Omar, lakini kwa mapenzi yake akaja akampa yeye Sheikh Adam Abdallah. Kwa hiyo kaitunza mpaka kipindi kile alifanya pia inamsumbua inamjia, kwa maana nakupa na picha hii kama zawadi na mimi kwangu.
Basi hizo sio picha hizo, usiziite picha, wale watu wakubwa
Shehe, nini asisite picha nini?
asiziite picha, ita zawadi au tunu uliopewa na maana umepewa na watu wakubwa. Hawakukusudia wao picha, wamekusudia jambo, na Mungu akubarikie inshallah.
Amin.
Basi inshallah.
الله الله لا إله إلا الله.
Tuweke nafasi, tuweke nafasi, tuweke njia. Tuweke nafasi, tuweke nafasi.
Huu ni Muhtaji Alkafi ya nani?
Al-Kafi Ibn Qudama.
Fikiri Alkashaf, Alkafi bin Qudama. Madhahib al-arba hii
Madhahib arba, pia madhahib arba.
hii ni Fathul Bari.
Tafsir al-Quran al-Azim.
Hii Ibn Kathir au?
Naam.
Juzul Madi hii
Pia tafsir al-Quran al-Azim.
yote Ibn Kathir.
Hiyo moja ya mke wangu, hiyo moja yangu.
Inaitwa tafsiri. Moja ya Mamsaf. Na hii
Bidayatu al-bidayatu wa nihaya.
Mujitahid Ibn Kathir. Wewe wampenda sana Ibn Kathir. Na Sharh Yaqut Nafis. Alhamdulillah. Basi Mungu atie baraka ya ilmu ya kheri na amani na salama.
Amin, amin,
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
amin,
Tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
amin.
Sallallahu rabbi wasallam ala nabiyyina wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah.
Tumemaliza bwana.
Basi tukajipange kule baadhi kwa ajili ya dhifa. Hapa tabaki shekhe na ujumbe wake.
Anasema nje. Basi anakuwa nje.
Alaikum.
Katibu vipi bwana?
Akheri, alhamdulillah. Si neno tena.
Katibu wetu. Mambo mazuri bwana. Hili jengo letu pia.
Jengo letu.
Kasri.
Tilie dua Mungu aendelee sana, alafu anapunga upepo mbele, upepo mbele wa Mungu hauna shaka kwake.
Hii kasri yake.
Bismillah.
Mungu ajalie kheri. Ndivyo inavyotakiwa hivi. Allahumma barik jamil wa jalil hifadh wansur birahmatika ya karim.
Amin.
Basi tuombee dua ile Nabiullah Ibrahim alipoombea wakati ananyanyua ile
Inshallah.
Kaaba, Rabbana taqabbal minna,
Innaka anta samiul alim.
Rabbana taqabbal minna,
Innaka anta samiul alim.
Rabbana taqabbal minna.
Innaka anta samiul alim.
Watu kumebaki kupauliwa tu hapa.
Bwana katika sitting room tukija wageni wote hata wanaotoka Ikulu wanapitia hapa. Hapa. Na upepo wote kuja hivi.
Wote yeye na msuli wake atakuwa anakaa pale.
Hiki ndio chumba chake.
Acha bwana.
Ndio kila kitu. Hamna shida. Neno lako amri kwetu bwana.
Jambo kubwa sana. Nashukuru, mambo mazuri sana. Mwenyezi Mungu atie baraka. Atie kheri pia watu wanaojenga msikiti huu.
Amin.
Kituo hicho Mwenyezi Mungu atie baraka sana.
Amin.
Alhamdulillah. Nimefurahi sana. Mimi binafsi nimefurahi sana sana.
Na sisi tumefurahi sana. Tumefurahi sana.
Hivi ndivyo inavyotakiwa bwana.
Huyu bwana kapambana bila hela. Himma ma aradati himmatu salik an taqifa indama kushifa laha illa wanadatuhu hawatifu alhaqiqa alladhi tatlub amamaka.
Kabisa.
Alhikam. Basi inshallah.
Huku njia, huku njia.
Ile kafiri
Haja. Umepotea.
Tunaweza kutokea huku.
Hiki cha kwako?
Cha mwenzangu.
Leo sijamuona. Kapata udhuru le.